Ndugu zangu, mkiisoma Qur'ani mtaona ndani ya Qur'ani katika aya kadha wa kadha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajisifu katika namna alivyomtayarisha mwanadamu. Ukirejea katika Surat Al-Isra aya ya 70 na hali kadhalika ukirejea katika Surat Tin, Mwenyezi Mungu anajisifu. Huyu mwanadamu ambaye tunamuona yeye amempa kheri nyingi, kamtukuza sana. Kwa nini Mwenyezi Mungu anasema mwanadamu huyu amemtukuza na amempa kheri nyingi? Kupitia mazungumzo na tafsiri za mashekhe wanasema kwamba mambo matatu muhimu ambayo mwanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia. Mambo hayo viumbe wengine ambao si wanadamu hawana. Jambo la kwanza ni akili. Mwanadamu alipoumbwa amepewa akili. Akili ambayo inamfanya atambue jambo jema na jambo lisilokuwa jema, kwa maana ya jambo baya. Hakuna haramu isiyojulikana wala hakuna kheri isiyojulikana. Haramu zote tunazijua, lakini tunazipenda sana haramu. Na heri zote tunazijua, japo nafsi zetu zinachagua ufanye ipi, uache ipi. Lakini jambo la pili ni elimu. Mwanadamu amejaliwa ilmu. Leo ukiwasimamisha vijana hapa, kila mmoja ataeleza mapito yake na daraja lake. Ala kuli hali, yani hayo yanaakisi elimu walizonazo. Na mashekhe wao hivyo hivyo. Tena wao ndio zaidi. Amesoma hapa, akasoma pale, akaenda pale, akaishia hapa. Kwa ubingwa wake wa fani zake ni mapito aliyopita. Mwanadamu amejaliwa ilmu. Viumbe ambao si wanadamu hawana ilmu. Lakini kwa jambo la tatu ambalo ukitazama utaona kwamba mwanadamu amejaliwa na viumbe vingine havijajaliwa. Tumezungumza akili, tukaizungumza ilmu. Na yasema haya nikianasibisha na mtukufu wa daraja ambaye leo tuko kwenye shughuli yake ya Maulid, naye si mwingine ila ni mtume wetu mtukufu Muhammad alaihi wasallam. Ukiangalia mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuanzia kwenye makuzi yake, angalia mwaka 0 mpaka mwaka wake wa 40, kile kipindi kinaitwa kipindi cha ilham, akipata tu mwongozo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye akawa anafuata na anatekeleza. Makuzi aliyopitia ilikuwa ni mafunzo kwetu sisi kupitia elimu zetu tulizonazo, kupitia akili zetu tulizonazo. Tukiyatazama mafunzo ya maisha ya Mtume salama, yatupasa sisi tujifunze na tumuige Mtume Muhammad salama katika makuzi na mapito yake. Lakini kama hatutatumia elimu zetu sawa sawa wala akili zetu sawa sawa, mafunzo haya hatutayaelewa. Tutasoma habari ya Mtume Muhammad salama kama hadithi, halafu haitakuwa na athari kwenye maisha yetu. Sasa Mwenyezi Mungu anaendelea, anasema ametuumba sisi katika namna bora sana. Mwanadamu ameumbwa katika namna bora. Lakini Mwenyezi Mungu huyo huyo anasema mwanadamu huyu ambaye nimemuumba katika namna ambayo ni bora sana, kuna mambo akiyafanya atazidi kuwa bora na kuna mambo akiyafanya atashuka, atakuwa dhariri kuliko waliokuwa madhariri. Hakuna kiumbe dhariri kama mnyama. Sidhani kama kuna mnyama anavaa nguo. Sidhani, sijui kama mwenzangu labda haubi, sijui. Kuna mnyama ambaye anavaa nguo? Kuna mnyama anafanya jinai kwa star?
Sijui, labda Haubi, inawezekana, mashallah, alhamdulillah, Haubi wenzetu tofauti kidogo. Sasa Mwenyezi Mungu anajisifu. Kwanza ametuumba katika maumbile yaliyokuwa bora kuliko viumbe wengine. Lakini haitoshi, anasema kuna baadhi ya mambo tukiyafanya tutaendelea kuwa bora, na kuna mambo tukiyafanya tutakuwa chini kuliko walio chini kabisa. Sasa yako mengi hapa, mi naomba niseme inshallah manne. Jambo la kwanza ni huu uti wa mgongo ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia. Nafikiri sote hapa kila mmoja ana uti wa mgongo. Uti wa mgongo wa mwanadamu umenyanyuka, yani kwa maana umesimama. Kusimama kwa ule uti wa mgongo maana yake kukupe nafasi wewe ya kufanya kazi. Kukupe nafasi ya kufanya kazi. Ndio maana ya huo uti wa mgongo ulivyotengenezwa. Hata wale ambao wanaugua wenye maradhi, lakini uti wa mgongo wanao. Wako watu ndio wana maradhi, leo wanalala tu chini, lakini uti wa mgongo upo. Sababu ule uti wa mgongo umeunganishwa na nerves za fahamu, mishipa ya fahamu. Yaani ukikata mawasiliano huko mzee, umekata kila kitu. Kwa itilafu huwa inakuwa kwenye pingili moja mbili au zile diski, lakini ule uti wa mgongo upo. Ule uti wa mgongo maana yake ni kufanya kazi. Ndio msingi wa Mwenyezi Mungu kutuumba kwenye maumbile haya. Mwangalie sasa Mtume salama aliishije katika maisha yake, alifanyaje kazi, alishirikiana vipi na wenzake, aliyasawiri vipi mazingira yake. Sheikh wa mkoa ametupitisha kwenye history au tarehe. Amesema hapa alifanya biashara, hiyo ni kazi. Sisi watu wa Hubi tunafanya nini? Ukiangalia Mafai na ndugu zetu wa Hubi, tumefanya bangi ni kazi. Tumefanya bangi ni kazi. Tumefanya mirungi ni kazi. Sisi watu wa Mafai. Na wako watu wakisema mnawachukia kweli kweli. Yaani mngekuwa ni hiari yenu muonge wafukuzilia mbali watoke Mafai watoke Haubi. Mtume salama amefanya kazi. Sisi tunajifunza kufanya kazi. Mashallah, alhamdulillah, ardhi ipo, mifugo ipo. Kwa nini hatufanyi kazi zenye tija na maslahi na maisha yetu? Nimezungumza mwanzo, hakuna asiyejua haramu. Hakuna ambaye hajui haramu. Ndio maana tulipewa akili. Hebu rudi kwenye historia, Mtume salama kuna mahala alifanya shughuli ya haramu. Tunasherekeaje mazazi ya Rasulu salama halafu sisi tunafanya kinyume chake? Ukiangalia hapa mashallah, Shekhe amesema, Shekhe wa Chemba amesema ana furaha kubwa watu walivyohamasika na mapenzi ya Mtume salama. Wakitoka hapa wanaenda kulima bangi. Wao wanampenda Mtume kweli? Shekhe, sijui watu hawa wanampenda Mtume? Ule uti wa mgongo ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia ni kwa ajili ya kazi. Hebu turudi katika historia, tujielekezeni kwenye kazi. Kazi inakupa heshima, kazi inakupa utambulisho kwamba yule ni fulani bana. Usipokuwa na kazi utakuwa ombaomba, utakuwa Mission Town, utakuwa tapeli, utaibia wenzako sababu huna kazi, utadhalilika mwisho wa siku. Nimekwambieni hapo, Mwenyezi Mungu anajisifu kwa ubora wa namna alivyotuumba. Lakini Mwenyezi Mungu huyu huyu anasema akawarudisha kuwa chini kuliko walio. Yako mambo ukiyafanya utadhalilika tu. Wewe endelea kulima bangi. Unafikiri hatukuoni na utafikiri utalima siku zote. Kipo kinakuja kitu. Wewe subiri. Shekhe Mashofu, mwambie shekhe wa wilaya, jambo hili tunalo kama serikali tunalifanyia kazi. Hakuna asiyejua haramu na hakuna asiyejua halali. Kila mmoja anajua. Tumesema mwanadamu kapewa akili, kapewa elimu, Lakini amepewa pia kutamka, ana lugha, anazungumza. Ndio fahari, neema alizojaliwa mwanadamu. Viumbe wengine hawajapewa kuzungumza, sisi tunazungumza. Katika yale mambo matatu muhimu yale. Kwenye ubora wa mwanadamu tumeanza na uti wa mgongo, tukiwa na maana ya kazi. Tuchague kazi zenye tija, kazi zitakazosaidia kizazi na kizazi na kizazi, kazi tutakayoweza kuirithisha kwa ndugu zetu na vijana wetu, na sio vinginevyo. Kwa ni kuombeni ndugu zangu katika imani, tujikite kwenye hili jambo na tulitazame vizuri, tufanye kazi zenye tija. Lakini jambo la pili lenye ubora wa mwanadamu, ukilifanya ule ubora anaozungumza Mwenyezi Mungu utabakia, ni jambo la ndoa. Ndoa imekuja kwa ajili ya kunusuru nasaba. Ndoa imeletwa kututambulisha, yule ni fulani bini fulani bini fulani. Ukifanya mambo ya michepuko na vinginevyo, utatukosesha nasaba, utatuletea tabu kwa kizazi. Leo tuna watoto tunawaita wa nje ya ndoa, watoto wa mtaani. Hawa watoto maana yake nini? Huu msingi hatukuuzingatia. Leo Kondoa, kesi za mimba za wanafunzi ni nyingi. Jana nilikuwa na kesi ya mimba, leo nimepata kesi ya mimba. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sheikh samahani, wenye kusababisha na kusababishiwa ni hawa wanamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuko nao hapa. Sheikh, ni hawa wanaosababisha na kusababishiwa tunao hapa, tunamsifu pamoja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nimekwambieni hamna asiyejua haramu wala asiyejua halali, zote zinajulikana. Mwenyezi Mungu amejifaharisha, ametupa neema kubwa, elimu, katupa akili, katupa kutambua, kuweza kutamka, kuzungumza, kwa maana hiyo, kwa maana nyingine ya lugha. Katika ubora tumeanza na uti wa mgongo, tumezungumza ndoa. Kama unajihisi wakati wako umefika, wewe ni barubaru tayari au ni shababi, basi sunna ipo, waone wazee wakuongoze kwenye jambo hilo. Lakini kumbuka, ukilifanya jambo hilo baya, unamfanyia mtoto wa mtu, mdogo wake mtu, shangazi yake mtu, mama yake mdogo na mtu. Ungependa na wewe ima shangazi yako, mama yako, mdogo wako afanyiwe hayo? Ungependa? Hebu litazame kwenye sura hiyo. Tunasherekea mazazi ya Mtume salama. Niambieni wapi kwenye historia, ukiangalia tarehe nzima na sira, nenda kwenye zote, niambie wapi kuna aibu imemkuta Mtume salama? Wapi aibu hata ya kulazimishwa? Aibu wapi imemkuta Rasul salama? Alipokuwa mtoto Rasul salama wanacheza na watoto wenzake, ilifika mchezo wa kuvua mashati, aligoma kuvua, wakamlazimisha akagoma, mpaka watu wakashangaa, huyu mtoto gani huyu? Historia haijawahi kurekodi hata dosari moja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe kijana unayemsifu Rasul sallallahu alaihi wasallam leo, haya makando kando umeyatoa wapi? Haya makando kando unayatoa wapi? Ule ubora ule ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam anauzungumza na Mwenyezi Mungu unatuondoka. Hebu tujikite kwenye kumaintain ubora ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema sisi ni bora. Nimezungumza kwamba yako mambo mengi yanatufanya sisi tuwe bora, lakini pia yako mambo mengine tukiyafanya yanatushusha, yanatutoa kabisa kwenye ubora na tunakuwa ni watu dhalili kuliko madhalili. Jambo la tatu ni hiari au utashi. Wanadamu sisi tumepewa hiari, tunaamua mambo yetu. Ndio maana tunaambiwa wa imma kafura wa imma uamue mwenyewe, unamshukuru Mwenyezi Mungu au unamkufuru. Hiari ipo kwako. Lakini Mwenyezi Mungu alipomuumba mwanadamu kampa mwongozo, si ndio? Alafu akampa akili, sawa?
Akampa elimu, sawa? Akamwekea na nini? Hiari, utashi, amua mwenyewe, ima ushukuru ama ukufuru. Vijana wenzangu, ndugu zangu katika imani kutoka Haubi, sisi tunachagua kukufuru kweli? Katika machaguo yote kabisa kabisa tumekosa chaguo la kuchagua, tunaamua kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kweli kweli? Kila mmoja aitazame nafsi yake, kila mmoja aitazame nafsi yake. Bali insan, unaweza ukawadanganya watu wote, lakini huwezi kuidanganya nafsi yako, wala huwezi kumdanganya Mola wako. Nafsi yako itajua hapa nasema uongo, hapa nimefanya nayojua mwenyewe. Ushindi wangu huu pengine ni kamati ya ufundi, unajua. Sawa eh? Kama ni kamati ya ufundi unajua. Kama ni jitihada unajua. Hiari iko kwako. Mungu amekupa utashi, amekuacha uchague, ima umshukuru au, lakini alishakupa mwongozo na akukuacha. Baada ya kukupa mwongozo akakupa akili, akakupa elimu, halafu sasa ndio ukaachwa uchague katika hayo unayoyapenda. Wewe endelea kuifanya nafsi yako ndio Mungu wako, halafu uone matokeo yake. Sasa jambo la mwisho katika haya mambo ambayo nimefikiri ni muhimu niseme, ambayo tukiyafanya ubora wetu kama wanadamu utakuwa kama vile Mwenyezi Mungu alivyotaka. Jambo hili ni sura, sura, uso, sura. Kila mmoja na sura yake hapa. Hata mkiwa mapacha, kila mmoja na sura yake. Na lengo hili la Mwenyezi Mungu kutufanya hivi ili tujue nani kafanya nini. Kama ni Sheikh Bashiru ndo kafanya, sura yake ni hii. Mpaka mitambo itasema huyu bwana ndo Bashiru, huyu mnamsingizia tu kwa sababu ametoka Dar es Salaam. Huyu Bashiru sura yake ndio hii. Na mtasema Alhaji Msi ndio shehe wa mkoa. Hapana, system zinakataa, sio Alhaji Msi, huyu hapa bwana ndio shehe wa mkoa, kwa sababu sura ya shehe wa mkoa na Sheikh Msi zinatofautiana. Amezungumza shekhe na amewaelekeza sana kina mama, na mimi naungana shekhe na uliyozungumza juu ya kina mama. Amezungumza habari ya mwanamke wa kwanza kumpokea Mtume salama, au mwanadamu wa kwanza ni mwanamke. Lakini pili, katika watu waliompokea Mtume salama Madina, kundi la kwanza ni kina mama. Hata aliyekufa shahidi, mtu wa kwanza kufa kwa ajili ya dini ni mwanamama na sio mwanaume. Sasa muitazame nafasi ya kina mama. Ndugu zangu, niishie hapo katika kukumbusheni na kuikumbusha nafsi yangu, kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana katika mambo bora kabisa isipokuwa haya ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Turejee katika historia, tupate mafunzo ya historia, tusisome kama matukio tu. Tukamsifu Mtume salama, urefu wake, nywele zake, macho yake, kifua chake, namna alivyotembea, ikaishia hapo. Itakuwa haijaingia kwenye nyoyo na kuleta athari za maisha yetu. Tuyatazame maisha yake na tuangalie na sisi, je, tunaishije? Vijana tunaishije? Kina mama wanaishije? Jamii zetu zinanusurika? Baada ya kusema haya, naomba kwa dakika moja nimkaribishe Daktari Nasoro Ali Matuzia. Najua atakuwa na kitu cha kusema, halafu ndio iwe kauli yetu ya mwisho, na tutarejesha mwongozo kwa shekhe, atatuongoza zaidi inshallah.